Jambo na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, ikiwa leo ni Jumatatu Oktoba 4, 2021 na mimi ni Zawadi Machibya. Basi ujumbe wetu leo unasema umewezeshwa kushinda au umejengwa kushinda. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai wa kwanza sura ya 9, tafsiri ya NIV, New International Version. Nayo inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu. Watu wa Mungu ni askari. Tumejengwa na kuimarishwa kuhimili na kushinda dhidi ya mashinikizo na shida za maisha. Hakuna mnyonge katika jeshi la Mungu. Usizimie siku ya taabu. Biblia ya tafsiri ya TLB, The Living Bible, katika Mithali sura 24 mstari wa 10 inasema, utakuwa ni mtu dhaifu ikiwa hutaweza kuhimili pindi taabu inapoleta shinikizo. Na Biblia yetu ya Kiswahili inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kuwa imara na mwenye nguvu kwa ajili ya Kristo. Haijalishi unateswa vikali kiasi gani kwa ajili ya Injili, hesabu yote kuwa ni furaha. Katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 neno linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 neno linasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari wa Kristo Yesu. Baadhi ya watu wanahimili shida kwa machozi, lakini mstari wetu wa msingi unasema fanya hivyo ukiwa umejaa furaha. Wakati wote kumbuka, upepo unapovuma kinyume nawe, unafanya mizizi yako izidi kujikita na kuwa imara zaidi. Kiwango cha utu wako lazima kijaribiwe. Kadri taabu au shida inapokuwa kubwa zaidi, ndivyo ushindi wako unavyokuwa mkubwa zaidi. Bila mashinikizo, ukuu na ubora wako unaweza usijitokeze au kudhihirika. Kwa hiyo, unapokabiliana na upinzani, tamka, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 neno linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa nini Mungu anatuhimiza kufurahi katika shida? Kwa sababu ushindi uko ndani ya roho yako. Paulo alisema, wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Angalia Warumi sura ya 5 mstari wa 3. Wakati wote kumbuka kwamba yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko shida na taabu zote unazoweza kukabiliana nazo. Ukiwa na neno ndani yako, utahimili na kukabiliana na majaribu ya aina yoyote ile. Wakati wote utashinda. Mungu asifiwe. Maungamo. Ninaishi katika ushindi kamili, mafanikio na ubora, bila kujali magumu au upinzani. Kila wakati nina maisha ya ushindi, nikiwa na mamlaka dhidi ya hali na mazingira yote. Changamoto na migogoro ya maisha ni kupandishwa juu na kukuzwa zaidi, kwa kuwa nimejengwa na kuimarishwa kushinda. Haleluya! Masomo ya ziada tunapata kutoka kitabu cha Mithali 12 mstari wa 13. Neno linasema, katika kosa la midomo kuna mtego kwa mbaya, bali mwenye haki atatoka katika taabu. Na pia katika Zaburi sura ya 40 mstari wa 2 hadi wa 3, katika tafsiri ya Amplified Classic neno linasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, shimo la shida na uharibifu, toka udongo wa utelezi, povu na lami. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu na kutoka kwangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, wataheshimu na kuabudu, nao watamtumaini Bwana. Wataweka tumaini lao Na kujiamini na kuegemea kwao katika Bwana. Na pia katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 neno linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.